Oh, point number one, naona watu wanasukuma sukumana hivi. Hiyo ni Raila the Holy Spirit nafanya kazi, which is very good. Point number one. Very good, very good, very good. Point number one. Oh, sahii ukiona oda hapo. Sahii mkiona mmeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe hivi, hiyo inamaanisha Kenya inaelekea mahali pazuri. Na kura inamaanisha ngamia, tushajua ngamia ni ngapi Kenya. Juu watu wanapigana, hii ni Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo naambia vijana wote wa Kenya, tafadhali tafadhali, raundi hii uongozi sikuwache nyuma. Uongozi iko kwa party yetu ya ODM. Oh, umeona watu wameanza kuingia kwa ODM, watu wengi wengi, watu wa ile side ingine, watu wa UDA wameingia kwa ODM. Oh, nani anaitwa nani? William Samoei Ruto Dhiambo ameingia kwa ODM. Sasa kazi yenye niko nayo sahii Kenya kama bunge prime minister, sina kazi ngumu, kwa sababu kama Ruto ndio naweza muongelesha hadi aingie kwa ODM, wewe ni nani? Wewe inafaa unifuate tu bila hata kuongea, bora tu Raila amekohoa. Na nataka kuambia Wakenya 2027 ndio sasa ODM imeamuka. TM wetu ashatuambia mahali tunafuata, TM ambaye Raila Amolo Odinga na kapteni wetu William Samoei Ruto Dhiambo pia amesimama juu ya gari.
Omiwa manager Ucho gi Kasmuel omiyi. Kokawe ng'ato dhigo.
Saa hii anatuambia vile kazi itafanyika 2027.
E parliament nyaka ji
Umejua Kenya kuna watu wengine bado wanafikiria ati 2027 Ruto atashindwa. Ruto saa hii tayari amegawa ma ministers yote imeisha. Ministry zote amegawa imeisha. Kwa hivyo wewe kama utakuja late, early the better. Saa hii tunajua Orengo atakuwa kwa ile nini ya Kindiki, ile yenye Kindiki aliwacha yeah, internal security, kwa sababu deputy president ni Gladys Wanga, Opiyo Wandayi ni governor Siaya. Sisi tunagawana vyeo, sisi tunagawana vyeo ya 2027.
2027.
Mtu bado anakuja hapa na kabuti kubwa amefura, ananuka nini jasho, anaongelea mambo sijui ya nani anaitwa nani ule mloya na kimbia. Kwa hivyo naambia Wakenya, tafadhali tafadhali tufuate hii njia ya ODM. Umejua hata Biblia inasema barabara ya kuenda mbinguni ni barabara mbaya. ODM unaweza sifu kutoka Januari hadi Disemba ukose kupata hata shilingi moja, lakini hiyo ndio party inaleta uongozi, sio kama hizi party zingine unasifu tu leo peke yake, kesho uko na 100,000. Hizo ni party zenye haziendi mahali, hizo zinaenda jehanamu. Kwa hivyo kama unataka kuenda mbinguni, fuata njia mrefu na ufike vizuri. Njia mrefu ni ODM. Kama Kasmuel anaweza ingia ODM na Kasmuel ndiye alikuwa kiongozi ya Gen Z, we ni nani ubaki nyuma? Mimi naambia Maslolanas, tafadhali before ukutane na Raila the Holy Spirit kwa mtaa. Sasa hivi mnaona nani Rigathi Gachagua anatembea hivi anakutana na Raila the Holy Spirit. Akirudi hivi anakutana na Raila the Holy Spirit nampiga na viti. Akienda hivi Raila the Holy Spirit namwambia rudishia Uhuru Kenyatta mbuzi. Nataka kuambia Wakenya hivi, siasa ya Kenya ni siasa ya ukabila. Na juu leo mimi sitaki kuongelea ukabila. Mimi najua Kenya kuna kabila mbili peke yake. Kabila ya watu wenye wajaongoza na kabila ya Kikuyu mwenye ameongoza miaka mingi. Saa hii uongozi tunataka kupiga juu chini, hata kama ni kura na mawe, ili uongozi zirudi Mount Kenya. Tutafanya hivyo. Raundi tumejitolea sisi kama business community, tumejitolea sisi kama business community tumejitolea kusupport Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto Dhiambo ili watuopee mwelekezo vizuri. Only one minute, one minute. Nataka niseme hivi,
Business community.
William Samoei Ruto, kuna wajinga wengine Kenya walikuwa wanasema ati Gen Z leaderless, sijui nini, ngodhaless, hawataki William Samoei Ruto Dhiambo. William Samoei Ruto Dhiambo alikuwa Mombasa. Wale wenye walikuwa si wa hao ma Gen Z, si hawa leaderless. Kwa hivyo.
Tumekuja kugundua Gen Z leader yao ni Raila Amolo Odinga. Kama we ni Gen Z na uko na maybe uko na kiongozi yako mwingine, tafadhali tafadhali kuwa
Mbona yeye kuletea watu pesa? Nilimuona na yeye na Kasipul na Gaucho.
Hata mimi.
na huyo kiongozi wako at your own risk.
Nikakuja tena nimfuate.
Kama hujakutana na Raila the Holy Spirit, kuja haraka haraka uokoke, upige magoti chini nikuguze kichwa, useme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen, ili uokoke siku yenye tunakufa uende mbinguni yetu vizuri.
Kawuono aparo ni dibed cha nitie. En ng'ama pier Gaucho. To chieng' moro dhogi nomok ka. Chieng' moro dhogi ne mok Amen mosiko go mana nono go.
Bila kufanya hivyo, labda ufuate nini, ufuate Mungu ya Waluhya, ufuate nini, Jehovah Wanyonyi ama Yesu wa Tongaren.
Ken bro gore piny ka kawuoyo.
Hao pia wanaenda mbinguni, lakini sijui mbinguni yao.